Hapa ikiwa ni sehemu ya kwanza, wanaita King Maker. Ni hadithi ya miaka kadhaa iliyopita, mwaka wa 1860 na kitu huko Joseon, ambaye kwa sasa inajulikana kama Korea. Enzi ilikuwa ni Korea tu peke yake, sasa kuna Korea Kusini na Korea Kaskazini. Enzi za utawala wa kifalme, mwaka 1862, utawala wa 13 wa mfalme Kongjon, mwaka wa 13 wa kutawala kwake. Kuna unabii ambao ulikuwa ukitolewa leo, namna ambavyo Empress atakuwa katika siku za miaka inayokuja. Huyu Lady Divine ambaye ndo mnabii au nabii anayetoa tafsiri hii anasema binti Meijiong anamtolea sasa tafsiri, mtoto wa kike wa mfalme atakuwa Empress siku zijazo. Anasema mtoto huyu atakuwa mpuuzi, lakini atakuwa
어리다고요.
mwenye huruma sana na wewe mfalme. Hii inamaanisha kwamba nyuma yake kutakuwa kuna mtu ambaye atakuwa akimcontrol,
호랑이를 속이는.
kama regent wake. Sasa mfalme anauliza huyo mtu ni nani?
볼 수 있겠나?
Nani huyo mtu? Unaweza kuitambua sura yake? Watabiri walikuwa ni wengi. Mtabiri mwingine akasema mtu huyu ni mtu mwenye nguvu kubwa sana, kiasi cha kwamba shama kama mimi, yani mchawi kama mimi, siwezi kuiona sura yake. Ila usijali, kuna namna tutafanya ili kuweza kufahamu sura yake. Lakini wakati wakiwa wanajaribu kumtafuta sasa katika ulimwengu wa roho, yani masuala ya hati bilizuluza, huyu binti ambaye jina lake walikuwa Boryong alianza kuiona sura yake, lakini alikuwa akiogopa sana. Yaani kuna kumbukumbu kama vile zinamjia kwenye kichwa chake. Alikuwa anapata shida. Anasema huyu mtu muda si mrefu atajitokeza, kila mtu atamuona. Huyu mtu ambaye anataka kuzifikia ndoto za mfalme na kumtia hofu mfalme atakuja katika jumba la kifalme. Basi ni maneno ambayo kidogo alikuwa ya kutisha paka huyu binti mtabiri machozi anamdondoka. Lady Divine. Lady Divine ni binti ambaye ni mtakatifu ambaye siku zote hutoa unabii kwa ajili ya ufalme. Basi alitoka nje mfalme, na huyu bwana alitangaza akasema, mtu anaitwa Chong Jingyong natakiwa kamatwe haraka iwezekanavyo, na atakayefanya kwa uaminifu kumkamata mtu huyu basi atalipwa ghali. Baada ya mambo yote kuisha, agizo lilikuwa limetolewa, jamaa atafutwe haraka iwezekanavyo. Kumbuka ni ufalme huu utawala. Hatuna hakika huyu jamaa tulikuwa tunamwona ni mfalme au la, lakini huu ni utawala wa mfalme. Njiani sasa, wakati binti yule anatolewa, ni princess alikuwa akitoa unabii. Wakati anatolewa sasa, alikutana na mtu mmoja njiani ambaye ndio huyo Jong Jinjironi anayetafutwa.
용인에게
Anasema namtaka ubinti mlimbeba,
얼굴을 보여주시오.
nataka kuifahamu sura yake. Akaambia ni mpuuzi nini? Unawezaje kuuliza swali la kipuuzi kama hii? Kule dada akatoa amri akamatwe, lakini sauti inasikika inasema mwacheni. Mwanamke aliko kwenye hicho kitoroli cha kifalme akasema mwacheni, akiwa mfunika sura yake vizuri akatoka. Anambia my lady, si vizuri sura yako kuonekana. Anasema hapana, nataka nimwambie endapo ataona sura yangu itayakosti maisha yake. Je, yuko tayari? Jamaa anauliza uko tayari? Kama yuko tayari basi binti anasema atamuonyesha uso wake, lakini itakosti maisha yake, anaweza akafa. Wanamuita Cho Jung Cho. Alitaka kuitambua sura ya binti huyu ambaye inasadikika ni princess, lakini pia ni Lady Divine, yani ni mtabiri katika maeneo mbalimbali katika ufalme wa sasa katika mwaka wa 13. Alipomtazama ubinti ana kidoti ambacho hakita hawezi kukisahau. Yani hichi kidoti kinamfanya asimsahau siku zote, na ndio alikuwa akimtafuta huyu binti ambaye ni mtabiri lakini pia ni mtoto wa mfalme. Huyu jamaa ana shida naye sana.
그대는
Akasema ndo wewe sasa
내가 참
mwanamke ambaye nilikuwa nikikutafuta
맞소.
kwa miaka mingi sana. Anataka kusogea, walinzi wanamshika, wanataka kumzuia.
날 다시 기억나게 해주겠소.
Anasema leo nitakusaidia kukumbuka kila kitu, na kuanzia leo na kuendelea
이제는 절대 놓치지도
sitakubali kukupoteza tena.
놔주지.
Ina maana leo lazima tuondoke pamoja.
Kwa nini binti amkumbuki? Ghafla kilitokea kikosi kikubwa cha mjomba Chong Jung-yong na kuleta mashambulizi makali kwa walinzi kadhaa ambao walikuwa wakimlinda binti huyu mtabiri. Kwa leo tunaweza kuita nabii mwanamke Lady Divine. Walikatwa, manake kikosi cha bwana Cho Chung kilikuwa ni kikubwa mno. Mwanamke ambaye ndo alikuwa akimlinda akamwambia mwacheni. Binti anaitwa Boryong.
할 수 없어.
Nataka ondoka na binti huyu.
놔주어라.
Hao walinzi wacheni waende, msiwadhuru. Tunamtaka mtu mmoja tu ambaye ni huyu binti mtabiri anaitwa Boryong au Boryong Lee. Boryong Lee au mite, kwa kifupi mwite Boryong. Sasa ndo mwanzo wa picha jamaa, tujui ni kwa sababu gani ana shida na binti yule. Mebebi samani akazimishwa chap, mwamba akamchukua binti na kuondoka naye. Binti ambaye muda si mrefu tuliona ametoa utabiri kuhusu habari ya Empress atakayekuja kutawala siku zijazo, atakuwa ni Empress wa namna gani na hatafaa kwa sehemu fulani na ataongozwa na mtu fulani. Kwa ni binti mwenye kitu kikubwa cha kimungu ndani yake cha kuona siku zinazokuja. Baada ya kuzimia, binti huyu alipelekwa katika mahali ambapo ndo makazi halisi ya bwana Choi Jong Yong. Wao mwite Choi Chong. Basi bibi anazinduka siku inayofuata asubuhi na mapema. Anajikuta katika nyumba moja safi sana nzuri tu, mahali pazuri paliposafishika. Anakuwa katika hali kusurprise kwamba haelewi ilikuwaje, yuko hapa na kuna nini. Ni utangulizi wa picha, tutaelewa zaidi. Twende sambamba. Desturi ya binti toka zamani alikuwa anapenda sana kuona ndege. Anafungua madirisha, aliona ndege wanapaapaa namna hii. Kwake ilikuwa ni furaha kubwa sana. Basi mwisho mwana mkubwa Choi anaingia.
날아가는 새를
Choi Chong anambia, bado unapenda kuangalia ndege kama zamani?
지금이랑 똑같네.
Zamani ulikuwa unapenda sana kuona ndege, bado ile tabia unaipenda hadi leo? Binti akamgeukia akamba, kama zamani
예전이라니. 날
wewe
다시
unanifahamu mimi? Swali zito.
아는 것뿐 아니라
Bi jamaa anasema zaidi ya jinsi unavyoelewa, yaani nakujua vizuri sana.
였지.
Na haya yote unayaona ni moja kati ya ndoto zako ambazo ulizitaka siku zinazo zamani, kwamba haya mambo yatokee kwako.
범인이여.
Zaidi sana wewe ni mpenzi wangu. Mpenzi wako? Binti akabaki kizidi kwa surprise, lakini kweli kuna kama kumbukumbu fulani kanakuja kanapotea, kanakuja kanapotea. Anajitahidi kukumbuka, hakumbuki mtu alikutana wapi na kwaje, anasema ni mpenzi wake. Anawezaje kuwa mpenzi asiyemkumbuka? Ili nalo ni swali zito. Jamaa akamwambia, sikia, usijali. Najua huwezi kukumbuka maana kumbukumbu zako zimezimwa kwa sumu uliopewa. Sumu uliokunywa ndio umesababisha usinikumbuke. Lakini nakuahidi ya kwamba nitaiondoa sumu hiyo na mapema iwezekanavyo utaanza kunikumbuka. Kuna ribbon jamaa anaye kwenye mkono wake anamfanya binti akumbuke kitambaa fulani.
그대가
Binti anasema nitahakiki vipi kama kweli unachosema ni sahihi?
아니면 또 다른 것.
Au unataka tu kweli una sumu kunitoa, una namna kunifanya nikumbuke, au ni namna tu fulani ya maisha? Kamba nipe siku tatu.
내게
Nipe siku tatu, siku tatu tu. Siku tatu zikiisha nitakuthibitishia ukweli na utakumbuka kila kitu kuhusu mimi. Na kama sitakumbuka itakuwaje?
보내지
Jamaa akafanya appointment na binti na kupa ahadi ya kwamba kama hutokumbuka nitakuacha uondoke uende ulikotoka, sitakuzuia.
않은 것 대신 내 얘기를 좀 들어주겠어.
Lakini kwa sasa inakupasa usikilize sasa kile ambacho mimi nitakwambia. Nitaanza kukukumbusha tulikoanzia. Hadithi inaanza miaka kadhaa iliyopita. Kisiwa kimoja kinaitwa Gwangwiji, wanakuita Gwangwi Gwangjin. Ni kisiwa ambacho kilikuwa kina watu waliojaa furaha. Na leo kijana mmoja aliweza kushika nafasi ya kwanza katika mtihani, na baada ya hapo angeliweza kupata nafasi ya kazi serikalini.
이야기 타기.
Sasa hichi kisiwa ndo taratibu zao. Uchali aliweza kushika nafasi ya kwanza siku hiyo miongoni mwa wanafunzi wengi sana. Alifaulu mtihani akapata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo desturi ni kwamba anapongezwa, anapewa sifa. Babake ni mmoja kati ya watu wenye mahadhi katika ufalme. Alikuwa na umri wa miaka 17 kipindi hicho. Ni mtoto wa baba wa mtu ambaye ana mahadhi, ni watu waliosoma katika taifa na haswa katika eneo hili. Sasa ndo siku Boryong Lee alipoweza kumuona kwa mara ya kwanza au alipoonana kwa mara ya kwanza. Hapa ndipo historia inapoanza. Binti alikuwa bado mdogo sana kipindi hicho. Sasa Boryong Lee tutajua habari zake kwa kina. Lakini pia hapa hapa mtaani kulikuwa vijana wengine wengi tu, watoto wa watu wenye mahadhi. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Inguyunge. Yeye naye alikuwa ni mmoja kati ya watoto wa viongozi wakubwa wakubwa. Sasa huyu Inguyu alikuwa anampendaga bibie Boryong kwa muda sana. Kila anapopita amekuwa akimtazama kwa macho fulani ambaye si ya kawaida. Akamtafutia target. Basi shamra shamra na shangwe nyingi zikafikia nyumbani kwa mzee mmoja ambaye wanamuita Kyong Chui, ambaye ndo babake na kijana Choi.
급제를 하고 돌아왔음을
Baba, nimefanya vizuri kwenye mtihani, ameshika nafasi ya kwanza. Akamwambia mtoto wa Kyong Choi,
주상 전하의 은덕을
kumbuka nilichokuambia, rehema za mfalme zikae kwenye kifua chako na uishi katika unyenyekevu siku zote.
명심하겠습니다.
Asante baba. Ni mzee asiyependa kumpongeza, yaani mtoto hata afanye vizuri, pongezi.
좀
Sasa mzee ndo kawaida yake bana, mfanyakazi. Yaani umefanya vizuri hata akupongezi, ndo alivyo. Utafikiri sio mtoto wake. Ila usijali bana, sisi tunakupongeza. Umefanya vizuri sana. Yaani baba ndivyo walivyo, hataki mtoto ajione ameweza sana. Ni hatua moja katika hatua nyingi ambazo anatakiwa apige siku zijazo. Basi hiyo siku Choi alishinda vema. Na baada ya muda atapata kazi serikalini kwa sababu kafanya vizuri. Sasa binti mama yake alikuwa ndo mtabiri, ni Shama, yeye anaitwa Shaman. Basi leo bibi alikuwa na furaha sana.
떠먹어.
Mama yake anambia kunywa na supu bwana. Bibi sasa Boryong ambaye sasa ndo huyo tunapata hadithi yake kwa nini ana kumbukumbu. Leo na furaha sana. Binti anasema leo nimemuona Choi Jong.
그래서 그렇게 해실해실 웃었구나.
Ndio ufurahi namna hii? Anasema ndio. Nimeona kitu ambacho kimenifurahisha sana kwa huyu kijana, amefanya vizuri sana. Akaambia bado mdogo sana bwana, hutakiwi kuanza kuwapenda mahandsome. Binti anasema sio hivyo, isipokuwa Chongjang ni kijana wa tofauti na vijana wengine.
넌 엄마. 이상한 게 빛이 나?
Nimeona future yake kwamba ni mtu wa tofauti katika siku zijazo.
그냥 빛이 나.
Nimeona kung'aa kwake. Binti anaona ni mwana maono toka zamani. Lakini mama alimsisitiza akamwambia, kumbuka kile ambacho niliwahi kukwambia. Usitake watu wote wafahamu ya kwamba wewe ni muonaji. Watu wakijua kwamba ni nabii unaona, watakugeuza, utajikuta kwenye wakati mgumu. Kwa tunza siri hii ambaye Mungu amekupa kama zawadi, usimwambie mtu. Hii zawadi watu wakijua unayo kwa kipindi cha sasa hivi italeta shida. Watu wakijua uwezo ulionao utakuletea shida. Ni maonyo ya mama huyu ambaye ni Shama, alikuwa anaitwa
절대 안 해. 걱정 마세요, 엄마.
mwanamama Bandan Lee. Asubinti ya mama, ina shida, nitajitahidi kutunza nilicho nacho na hakuna mtu atakayejua. Siku moja binti alikuwa anapita pita zake mtaani Berlin. Akakutana sana ule kijana anamuita Ingyu, ambaye mara zote amekuwa akimpendaga pendaga tu, muuni huyo. Wale watoto ambao wanapenda kutumia mahadhi ya babao vibaya. Wewe mrembo, vipi?
그녀 반다리의 딸이지.
Wewe si ni mtoto Banli?
집에 와서 그
Mama yako alishie kuja siku moja kufanya maonyesho ya uchawi pale mtaani kwetu. Ndio.
제가
Kumbukumbu zangu ziko vizuri sana kwako kwa sababu ni binti mrembo. Hebu nifuate.
예?
Binti, mbona unasemaje? Ina maana hujasikia?
하면
Mchana wa leo natoa muda wangu mwingi kwenda kupima shabaha ya mishale na sina binti wa kuniescort. Kwa nimekuchagua wewe. Binti akamwambia basi ni sawa, ila naomba unisamee.
의원 때
Hapa nilipo napeleka dawa, nimetoka kuchukua dawa kwa dokta, napeleka dawa sehemu. Sasa jamaa akataka kumforce binti kwa nguvu, simuuni, aanza kumsumbua sumbua. Yaani binti wao ni watu wale wa familia za kimaskini. Na zamani watu walikuwa wanaikwa kwa ngazi, matajiri, matajiri kidogo, matajiri zaidi na matajiri na maskini kabisa. Kwa binti alikuwa kwenye ile hadhi ya katikati, maskini kidogo, tajiri, yani wana ile hali ya kawaida, maisha ya kawaida. Akampa pesa bana kuonyesha dharau. Binti akamlenga. Akamwambia mpuzi mkubwa, hujui mimi sina lengo. Yaani sitishi na watu wenye hadhi kama nyinyi. Akamwambia mtoto kahaba nini wewe? Unataka kufa?
Basi hapo ndipo binti alipojikuta kwenye adhabu kali ambayo hakuitegemea, ambayo bibi yeye mwenyewe hakudhani kama angeliweza kufika kwenye wakati kama huo. Nikwambie tu tuko sambamba. Hiyo ni katika sehemu yetu ya kwanza tu, tunazidi kupata mambo mazito. Kumbuka ni Muphy DJ mitamboni kutoka Full Respect Family. Kumbuka akiharibiki kitu. Hizi picha mpya zinakuwa zinagombaniwa sana kama mpira wa kona. Basi naomba uwe shabiki namba moja wa Full Respect Family upate vilivyo bora, maana wajanja wote wanasubiri kilicho bora.